After I'm done with college, but siendi college for a fact. I find it useless, not gonna lie. Too early, too early. Okay, 21. Aye, 25, 25. Aye. At 28, I should start thinking of kids. Of like
We, huyu mtoto wa Tash amesema ati mimi siendi college, I find it too useless. At 25 I will start thinking about having kids. We, huyo ni mtoto amesema hivyo na saa hii ako 14 years, so you can calculate and do your mathematics, eh? We, nowadays see it like father like son. No, ni like father like daughter, like mother like son. Nothing new under the sun. After the sun sets, the minds and brains will see some sense. Like father, like daughter. The effect of Kanyari obtaining from Kenyans. Like mother, like daughter. Huh? Achana na yeye. A kid having a kid. Eh. Maybe you are thinking are likely to be good for you but spoil you someday. Look for me, baby. She's already pregnant, maybe. Mothers should be immortal. What with who exactly? Welcome to single motherhood in advance. I was doubting my instincts, but now I've just confirmed that they've never lied to me. You are not normal. Uamuzi wake, hata Kanyari atawezana na huyu. Kwisha wewe. Kanyari hakumdiscipline akiwa mdogo. Saa hii mtoto ashaharibika, ana blame. Ana blame stepdad. Samaki mkunje angali mbichi. He bought a phone for her at early age, introduced her to social media and praising her at his church always. I blame Kanyari 80% and stepdad 20%. Hapana, msianze kulaumu. Hapa tunalaumu late Betty Bayo. Ni yeye aliintroduce mtoto wake kwa social media na kwa masimu. Aya, huyu amefanya Bishop Kanyari amekonda. I don't blame her, but that madman who abandoned his own family to raise another man's kid in Kenya. Huyo mwanaume must have introduced this young girl to sex juu sioni reason ya yeye kukatalia watoto wa wenyewe. Utapata hapa kuna grown up men and women wanataka kuargue with this kid. Huyu ni mtoto hata hajui kuoga. Asanti, look for me my girl. Tasha na Gola. Asha, aha. We, acha niende hivi mimi, iko shida. Unasema ukweli lakini mwenye alienda college atakutusi, acha uone. Uzuri hata masomo ikikulemea unaweza kuwa usher kwa church ya babako mkiwa na step mom wako Marion. Hii imeenda. Chakula cha Tash. Do you girl, mimi hata si, ningejua ningezaa after high school tu. Kametest ile kitu kakasikia vizuri sana. Haka kakiendelea hivi atamalizwa kama anti yake kwa BNB. Huyu eti ako 13 hapo tulidanganywa. Nao umeanza kubo, mwenye anakupea hiyo advice anakupoteza. Akuje huku tumfanye ile kitu, ni kutu inamsumbua. Huyu alikulwa na Kanyari. Hata 25 ni mingi apunguze. Akujie, ehe. Anagoja nini aanze saa hii? Who, by the way, who are the role models? Na kuhurumia sana, too much noise. Who cares? Probably Kanyari not even. Hii ni mwecheche. Nipewe huyu, muniachie huyu, a big shame. No one cares. Do you even think before speaking? Hii akili iko wapi man? Lakini mtakatusi na wengi at 18 mlikuwa mmeshaanza kunyonyesha. Si mnaona anafikiria maturely at 25 at least. You are a kid, sahi tulia mami. Akili ya mtu mkubwa bado hujapata. Your preference might change with time and maturity ukiwa adult. We hata 18 years hujafika. Kwani uko na miaka ngapi? Mimi sina mengi. Tash is doing a lot. Chakula ya waumini.
Hata hafiki 25, she was exposed to. Na ndo maana nikasema by age 20 atakuwa amechoka na maisha. Then at 30 atakuwa ana regret every decision. At that time suicide won't be far. She needs urgent help. Good girl. A conman in making. Aka kademu mnasema ni 13 years. Kweli mnakosea. This is upcoming Alicia Kasmall. Mtu anaweza convince aje Kanyari anioe aka katoto juu kwako na juu kako na advice mzuri ya ndoa. I don't know how she looks without makeup. Enyewe hii ni nyang'anyang'a. Mtoto huyu ni wa nani? Huyu apelekwe child therapist as soon as possible. Something is a mess. Na hiyo school fees yote inalipwa hawa watoto, lakini kwani kanakulwa. We love you back. Huyu maybe already ameshawahi meza. Sky Victor, wewe fika 20 utakuwa usha. She's still a child and vulnerable one. When you see the of course, game over. As long as umejaribu kusoma kushinda wazazi wako uko tu sawa. Kanyari, you have a long way to go and the road is matope. Vaa gumboots juu. Hizi ni receipt tunaweka. 12 years from now we will be there. Very nice. Our new potential single mother in the market. Wait for the drama. Is like ameonja asali na sio mara moja. Nonsense. Haka katalia. Utalia na hao watoto, acha ujinga kasichana. One day atatuunganisha hapa Kenya tu. Sasa tufanye nini? Okay. Huyu hata 20 atafika bila mtoto. Don't just get a child with anyone. Her mother's heart must be bleeding in heaven now. She left her kid kwa mkono ya two mentally dwarf who's. Ni mtoto anahitaji msaada. I also believed by age of 25 nitakuwa na Tash is overworking. Hey. Sasa kuna grown-ups huingia live ya haka. Haki hamna kazi huku nje. Ile family movie ilikuwa gani guys? Hey, so guys, what do you think? Now that Sky amesema yeye, imagine mtoto wa 13 years anasema yeye atafocus akifikisha miaka 20, 25 ndio atafocus na watoto. We? Na sisi tunauliza tutawapeleka wapi? Anyway, nimeona comments, mtu mwingine alikuwa amecomment akisema haka kashakulwa na sio mara moja. Hey, we, haki wa Kenya mtanionyesha mambo. Anyway, what do you think guys? Team Tash, Team Kanyari, Team Sky, what do you think? Uamuzi ni wake. Akishafikisha 18 years sasa Kanyari hatakuwa anamwambia kitu. Juu already atakuwa adult. Wacha hivyo anashinda akipigana huku left and center. Hey. Huyu atatuonyesha mambo. Wacha afikishe hiyo miaka mtaona. Mtajua mjui. Mark my words, eh? Haya, gojeni muone. Kama sahi ako 13 years na anaongea hivyo, hakuna mtu atakuwa anamwambia akishafikisha 18 years. Anyway, what are your take? What are your opinion guys? Hebu mtu akomenta niambie maoni yake. Kuja Ivano.